Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Kipolisi Rufiji limesema halitawafumbia macho wale wote wanaojihusisha na kufanya vitendo mbalimbali vya wizi na kuwatapeli wananchi fedha zao kupitia njia ya kimtandao, na badala yake litajikita zaidi katika kufuatilia kwa kina ili kuwabaini wale wote ambao wanajihusisha na kufanya makosa hayo. Kauli hiyo imetolewa na Kamanda wa Jeshi la Polisi la Mkoa wa Kipolisi Rufiji Onesmo Lyanga wakati wa semina maalumu ya mafunzo ya tathmini ya ufuatiliaji wa makosa ya kimtandao inayoandaliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Kanda ya Mashariki kwa askari polisi katika wilaya ya Mkuranga, Rufiji pamoja na KibiTI.
Makosa haya yamekuwa yakijitokeza, lakini jeshi la polisi limekuwa likijitahidi kwa kushirikiana na wadau wetu TCRA pamoja na watoa huduma, tumekuwa tukifanikisha na kuwapata wahalifu. Mfano ni kwamba unaweza kukuta mtu ameenda kuchukua fedha kwa njia ya fedha za mtandao, yani fedha za kwenda kuingia kwenye kibanda cha M-Pesa na hatimaye kumdanganya yule na kusweep zile hela. Lakini tumekuwa tukijitahidi na hatimaye tunaweza tukawapata. Ni kweli wahalifu wamekuwa ni wajanja, kwa maana wanaweza wakachukua wakaiba simu na wakazima simu kwa muda mrefu sana, lakini nasi pia tumekuwa tukiwafuatilia kwa kushirikiana na wadau wenzetu.
Kwa upande wake, mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano TCRA Kanda ya Mashariki Mhandisi Lawi Odiero amebainisha kwamba lengo la kuwakutanisha askari hao ni kuwajenga uwezo na kuwapatia mbinu ambazo zitaweza kuwasaidia katika utekelezaji wa majukumu yao ya kukabiliana na wimbi la makosa mbalimbali ya kimtandao.
Tuko hapa kwenye mkoa wa kipolisi wa Rufiji. Kama unavyojua tunashirikiana sana sisi kama mamlaka tunashirikiana sana na jeshi la polisi, na kwa leo tuko kwenye mkoa wa kipolisi wa Rufiji kuendesha semina ya mafunzo. Lengo ni kujenga uelewa, kuwajengea washiriki wa semina ambao ni watendaji wa jeshi la polisi uwezo wa kukabiliana na makosa ya kimtandao. Kuna masuala mbalimbali, tunajua changamoto nyingi kwenye matumizi ya huduma za mawasiliano, na lengo letu kuwawezesha ili na wenyewe wakatoe elimu kwa wananchi wanapokuja kwenye madawati yao kuleta malalamiko, na vile kutafuta njia ya kuwawezesha kuwatatulia hawa wananchi matatizo wanayokabiliana nayo. Kuna masuala ya kisheria yataongelewa hapa, yatatolewa ufafanuzi. Sheria mama iliyoanzisha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inaitwa TCRA Act ya namba 12 ya mwaka 2003, lakini vile vile kuna sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, na vile vile kuna sheria ya makosa ya kimtandao. Kwa hiyo hayo yote tutayapitia kwa kifupi kuwajengea uwezo washiriki wa semina.
Nao baadhi ya askari polisi ambao walishiriki katika mafunzo hayo hawakusita kuzungumza nini matarajio yao katika swala zima la kutimiza wajibu wao katika kuwasaidia wananchi kuondokana na changamoto zinazowakabili hasa katika makosa ya kimtandao.
Tuko katika semina hii inayoratibiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Na ni matumaini yetu kwamba baada ya semina hii washiriki ambao ni maafisa wa polisi kutoka idara mbalimbali, wakiwepo wapelelezi wa makosa ya jinai na wapelelezi wa makosa ya kimtandao, matumaini ni kwamba uwezo wa vijana wetu utaongezeka na tutafanya uchunguzi wa makosa ya kimtandao kwa ufanisi zaidi, na pia kujenga.
Kuweza kupeana taarifa kwa wakati na tuweze kufanya kazi kwa ufanisi. Sasa kwa kuwa tunafanya hii semina, tunaamini kabisa kuanzia ile gepo ambalo lilikuwepo kati yetu sisi na TCRA sasa hivi halitokuwepo tena.
Kwa tunaamini kabisa tutaenda kutenda jambo likawa zuri katika utendaji wa kazi, na kuna watu wengi ambao walikuwa wana uelewa mdogo kidogo, lakini sasa wakati tunaenda kwenye semina hii nafikiri tutafanya mambo mazuri zaidi baada ya semina.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Kanda ya Mashariki inaendelea kutoa mafunzo na kufanya tathmini ya ufuatiliaji wa makosa ya kimtandao kwa askari wa jeshi la polisi mkoa wa Pwani, lengo ikiwa ni kuwajenga uwezo, ambapo hadi sasa limeshafanya mafunzo hayo kwa zaidi ya askari 100 kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wa Pwani. Nikiripoti kutoka The Judges Media, jina langu Teofili Mbunda.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.